Wewe mshtakiwa wa kwanza, jina lako kamili.
Naitwa mtumishi ya Sunday Yesu aka Compact Set.
Wewe mshtakiwa wa pili, majina yako kamili.
Mchunga cha Sunday Yesu mheshimiwa TPA traditional parts attendanga.
Washtakiwa,
Ndio mheshimiwa.
mmefikishwa hapa kwa tuhuma za kuhadaa waumini wa kanisa lenu ambalo liko katika mtaa wa Vurumai kwa jina maarufu Jesus Goes This Way and That Way
International Mystery.
Yeah.
Ministries, na kuwafanya watoe mali zao zote kusaidia kanisa, lakini ukweli ukiwa hiyo mali ilikuwa ya kujinufaisha nyinyi wenyewe. Leo hii imefikishwa hapa kotini ili bainike kama mko na kesi ya kujibu au la.
Watu wako na moshene.
Mshtakiwa wa kwanza, unakubali ama unakataa mashtaka?
Kanisa za watu zinaanguka ama ni yeye?
Kanisa ni yako ama ni yetu?
Swali ni rahisi sana, ndio ama la?
Sawa mama. La, la.
Wewe mshtakiwa wa pili, unakubali mashtaka ama unakataa?
Kwa nini kupali? We hata we ungekuwa kwa kiatu yangu, can you identify yourself?
Kwa hivyo unakubali ama unakataa? Unajielewa wewe?
Hey, can she identify herself?
I wonder.
Wewe unaita nani shi?
We, S ni silent. Toa S.
Mshtakiwa wa pili, unakubali mashtaka ama unakataa?
Sasa si nilishakwambia mheshimiwa, nimekataa.
Kiongozi wa mashtaka, tupe mwelekeo.
Asante sana mheshimiwa. Mheshimiwa, takriban wiki kama mbili iliyopita, mheshimiwa, washtakiwa ambao wako mbele yetu ambaye ni bwana mchungaji na mtumishi mheshimiwa, wanatumiwa kwa kosa la kumlaghai ama kuwalaghai washirika wa kanisa mmoja pale kwao Vurumai, mheshimiwa, kwa kueleza kuwa eti mali zao wakiendelea kuwa na zile mali ambao wanamiliki mheshimiwa, wataweza kukumbana na kifo mheshimiwa. Kunaye mwanadada mmoja pale mheshimiwa, ambaye kesi yake tumekuwa tukifuatilia upande wetu. Inasemekana kuwa hawa walimwendea yule mwanadada mheshimiwa, kama mmoja wao tu, wale sample ya mmoja ya wale washirika, wakamwambia yule mwanadada kuwa mheshimiwa, mali yake ambayo alikuwa nayo ilikuwa ni nyumba na magari ambayo alikuwa anamiliki, kuwa zile gari wangetaka azipeleke kwenye kanisa yao ili waweze kuzibariki, kwa kuwa jinsi wao katika kiroho, jinsi wanavyosema, wakimwangalia vizuri yule mwanadada angekufa wakati wote ule, na ile kifo ingesababishwa na ile mali ambayo alikuwa nayo. Na inasemekana wamekuwa wakitumia hii mbinu kuwalaghai watu kanisani pale mheshimiwa. Na ndiposa mheshimiwa, upande wetu tulipopata kesi hii tumefanya uchunguzi wetu na tuna mashahidi wa kutosha. Ningeomba kama wewe ni shahidi uondoke nje kabla kesi hii ianze rasmi. Ni hayo tu mheshimiwa. Shahidi wa kwanza kizimbani.
Kifo. Kifo, kifo.
Fanya hiki.
Ingia kule ndani.
Na WhatsApp, mko WhatsApp?
Ingia kule ndani.
Oh.
Sawa, nataka ufahamishe koti majina kamili.
Naitwa Julius Masai Ole Tipis, lakini nafurahiaga sana wasijana wakiniita Mas, Oles, Otis, eh?
Wewe ni wa dini gani? Wewe ni wa dini gani?
Mimi ni nini mo, nini? Sasa mahali nimeenda tu kwa kanisa, lakini saa hii kuna ingine ya hiyo nawafanyia digital inaitwa Jesus was going this way and this way.
So wewe ni Mkristo?
Eh?
Wewe ni Mkristo?
Mm.
Nataka uinue hii Biblia kisha urudie maneno haya nyuma yangu.
Mm.
Mimi Julius Ole Tipis naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti
Mimi Julius Ole Tipis na hapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti ni ya ukweli, ukweli mputu, niseme tu.
ni ya ukweli, ukweli mtupu. Ewe Mungu nisaidie.
Ee Mungu nisaidie.
Bwana Julius Ole Tipis, unafanya kazi gani na unaishi wapi?
Oh yes. Mimi ni digital controller kwa hiyo kanisa ya kina Mtushi na Mchushi.
Unamaanisha nini kusema digital control? Inamaanisha kuwa wewe ni mtu wa mtandao ama nini?
Kwa hiyo kanisa nikiona wameperform miracle nachukua picha na mimi nawasukuma kwa mtandao.
Na unaishi wapi?
Furumai, furumai.
Eleza hii mahakama kama wewe ni shahidi ambaye pia ni mshirika wa ile kanisa, unachofahamu kuhusiana na kesi ambayo tunakabiliana nayo leo hii.
Mheshimiwa, kama hujaibiwa unakuja kwa hii kanisa inaitwa Jesus is Going This Way Ministry. Hiyo kanisa mtu anakujanga anaombewa, iko na pastor anaitwa Mchushi na Mtushi, senior pastors.
Yeah.
Endelea.
Hawa watu wamekula neno bwana, wanakuhubiria, wanakuombea, alafu wanakuibia.
Thank you. Very nice.
Inafika vipi kuwa wanakuombea na hii ni sehemu ya Mungu alafu wanakuibia?
Kuna mwanamke ilikuja hapo kwa kanisani yetu, ikaombewa, ikaombewa, pastor ikaomba mpaka wakaanza kupoteza sauti. Ukishatupa mbao wanakupora. Sasa huyu mama walimueleza mali aliyoachiwa na mzee wake iko na mapepo saba. Sasa wakasema hiyo mali yote ichukuliwe na huyu mama iletwe kwa ikue Ikue mali ya kanisa.
Kanisa pale.
Sasa watakuwa wanampatianga pesa kila mwisho wa mwezi, mwisho wa mwezi. Hiyo ndio kitu liniuma kwa sababu hawakufanya hivyo.
Na wewe kuwa mshirika pale, hii ilikuwa mara ya kwanza kitokeo kama hii kutokea pale?
Ah, mimi nimeona vitu mingi sana. Wamepora watu wengi sana.
Ulipoona haya yote, nini kilifanya sasa wakati huu ukaweza kushtaki kwenye wa polisi?
Vile walinyang'anywa mwana. Unajua mwanamke alikuwa desperate. Alikuwa desperate sana.
Desperate.
Yeah?
Desperate.
Hiyo hiyo. Imenyang'anywa kila kitu pale, mapasta washakula pesa hawampatii kitu. Iliniuma sana kwa sababu nikiangalia msichana ilikuwa msichana mchanga sana, lakini na ilikuwa mwito. Ilikuwa mwito.
Mwito wa nini?
Eh?
Nani toa M?
Mwito wa nini?
Wito wa, sio mwito wa.
Oh, widow.
Unaongea Kiluhya hapa.
Sawa sawa.
Nini huyu?
Kama mshirika pale, unaweza watambua kwenye hii koti?
Ndio.
Wako wapi?
Wewe unaweza shindwa na mdosi yako, si ni yao.
Sawa sawa. Mheshimiwa ameweza kuwatambua?
Asante kiongozi wa mashtaka. Mshtakiwa kwanza.
Ndio mheshimiwa.
Uko na swali kwa shahidi?
Niko na maswali.
Uliza.
Masai, umesema tulipanda watu mikongo.
Ndio. To.
Silimea.
Watu ni mbegu, hata ndio nilikuwa nauliza.
Silimea.
Are people plunder?
Kwanza mtu mwenye mulipanda sana kwa mgongo alikuwa Eleta Joshua na mwingine anaitwa Eleta Martin.
Mtu hawezi kuwa na shida ya paka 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 Utibu kichwa.
Paka pandua.
Ya, ni ukweli.
Mtu hawezi kuwa na shida ya meno, utibu makucha.
Hapana.
Mtu hawezi kuwa na shida ya kusimama hivi, umwambie akae. Unatibu shida kulingana na vile imekuja.
Vile imekuja.
Uko na swali kwa shahidi ama una wewe? Umemaliza?
Anakuambia
Nakwambia.
Mshtakiwa wa pili uko na swali?
ni kama mheshimiwa.
Mheshimiwa, umenikata tu hivyo.
Uliza wewe swali zako.
We climb on people. How?
Climate climber.
Hata huyu Masai.
Wewe shahidi.
Wewe unajielewa wewe?
Hata mimi kumbe nimesoma.
Unaelewa kenye umesema? Amekuuliza kama walikuwa wanapandilia watu.
How?
How are we climating?
Ah, si mliwakanyaga, walikuwa wamepiga makoti mkakanyaga hao mikongo.
So Masai, nikiambia hii mahakama ya kwamba wewe as influencer kwa Facebook, wewe ndio umekuwa ukileta hawa watu.
To.
Unatuambia tufanye hivi. Tuwakanyage kwa mkongo because mababu zetu wa kitambo walikuwa wanafanya hivyo. Nitakuwa natanganya hii koti.
Ah, hiyo utanganyi. Hiyo utanganyi.
Sitanganyi, si ndio?
It's not, it's not.
Yeah, thank you mheshimiwa.
It's not.
So amekubali kitu
Unaelewa kenye umeambiwa?
Eh?
anafanya. Yeye ndiye anaharibu kanisa hii.
Yeye ndiye anatuharibia.
Amesema wewe ndio unaleta watu kanisani au wapandilie ili wewe uvume kwenye
Yeah.
Nani?
mtandao.
Nani? Nani?
Wewe.
Mimi nikaleta watu.
Kwani kazi yako ilikuwa nini?
Haya.
Mimi ilikuwa nikiona miujiza kama mama ametoa mate sana, napiga picha na post, ndio sasa watu waone miujiza inafanyika.
Mheshimiwa, wacha tu tumwachilie aende afunike watoto. Si unaona amejifunga blanketi.
Kiongozi wa mashtaka, kuna shahidi mwingine?
Wacha tu aende afunike watoto.
Mheshimiwa, kuna shahidi mwingine wa pili. Asante kwa wakati wako Bwana Julius Ole Tipis.
Sasa wacha hivi.
Ati umevaa tairi ndio uende mbio.
Wewe heshimu koti, uondoke.
Hakuna mbio unaenda.
Bora.
Heshimu koti, ng'oa sura huko.
You will go the way you were born. Bure kabisa. Unafunga mshipi kwa leso.
Shahidi wa pili kizimbani.
In heaven there is no beer.
Na umelewa.
That's why we drinking here.
Kiongozi wa mashtaka huyo ako sawa?
Eleza hii mahakama majina yako kamili.
Okaw kondoro mang'awo nyathi mabedo mapakre ni boy. Wang'e dongo pakre ni eyewitness. Osiepo Douglas Sitima mwenyewe enyo Aufde Nyawawa.
Jina lako ni jina Aufde Nyawawa.
Good.
Eleza hii mahakama unafanya kazi gani, unaishi wapi?
Mimi ni kondoo ya Mungu.
Ya wapi?
Sasa hiyo ndio kazi ambayo unafanya kujikimu maishani?
Mbuzi.
Yeah.
Kivipi?
Kondoo ya Mungu inamaanisha if you are jobless you just pray and then manna will come from heaven.
Unaishi wapi?
I have Murwai in that estate.
Natumai unafahamu kuhusiana na kesi ambayo uko mbele yetu hapa kama shahidi mbele ya koti.
Very much.
Tueleze tafadhali.
Nilikuwa naenda kanisa. You know, alcohol is a big problem in my life. So nilienda kanisani ndio niombewe ndio alcohol iweze kutoka. So nikafika nikaambiwa saa ya kutoa sadaka ikafika. Kitu ilifanya nikaanza kukua keen. Hata wimbo ya kutoa sadaka ni tofauti. Usitoe ndururu, usitoe makoin, Bwana anataka manoti yako.
Hiyo ni wewe, hiyo ni wimbo ambao ulikuwa ni pale kanisani.
Wimbo ya sadaka.
Baadaye nini kilifanyika? Umeona wimbo eh?
Mimi venye nilisikia hivyo, nilikuwa nimejiami na coins. You know, God is not a God of coins. God is not a God of choosing. Mimi nilikuwa na coins. Nikatoa. Nikapigwa nazo. Ati yo inafaa utoe noti.
Nani alikuwa kupiga? Nani alikuwa kufanya haya?
The pastor and the pastress and the pastor. Good.
Tukachukua hatua gani?
Venye walinipiga nikatoka, nikaenda nikaripoti nikaenda nikaripoti koti kwa kesi kwa polisi. Then when I heard that the two thuggeries were arrested, I came here to support the thuggery witnesses.
Sawa sawa.
Good.
Mheshimiwa, na mnaacha tu hiyo ipite hivyo.
Unaweza tambua hawa watu ambao unawataja kama wachungaji na pia waliweza kujeruhi.
Ni wale, huyu ni the Jeruia, this is the Jerua.
Mheshimiwa, unaweza kutambua?
Wajeuri, in fact, wanaishi Jeuri Estate. They should create that.
Mshtakiwa kwanza, kuna swali kwa shahidi?
Niko nayo.
Uliza.
Unajua kuna msemo unasema ukienda kwa Warumi fanya vile
wanafanya. Ukienda kwa wa Nigeria kula muogo.
Sasa wewe shida yako nini sasa?
I want to drink myself ndio tupatane my mheshimiwa. I cannot sober me na niongeleshe mtu hapo mlevi.
Kama una swali basi.
Na simrushe huko ndani, nini mnampembeleza?
Sasa mheshimiwa, wacha niulize tu.
Mnapembeleza huyu mtu kwa nini? Simrushe huko ndani tuendelee na kesi.
Wewe ukikanyaka wa mama kwa kanisa huko unafikiria tutaishi siku itafika?
Na wewe ukikanyaka
Kwa hivyo alikuwa anakanyaga.
Ukinyang'anya watu mali yao huko unajua hii siku itafika?
umesahau mzee Joshua? Ulikuwa unacheza na kitambi yake. Wewe ongea tu.
Mheshimiwa,
Mfahamu kila kenye mnasema inanukuliwa hapa.
Inarekodiwa.
Uliza swali wewe.
My friend, can you be brief? We want to build the nation.
Be brief to that man.
Wewe utaingia ndani, hiyo spirit yako itatoka kwa nje, sawa?
Hey!
Unajua hizi sarakasi mnafanya zitaingiza ndani.
Tunazijua. Rudi normal.
Tunakuelewa vizuri. Wewe.
Yaani wewe sisaidia.
Zisaidie nini no uchalewa? Mheshimiwa hata akunywangi.
Sina swali. Huyu mlevi amefanya swali imepotea.
Hey!
Mshtakiwa pili, kuna swali?
Niko na swali.
Yes.
Uliza.
Wafute or Nyawawa.
Good. Yeah.
How many times have you come to our church?
4 times or thrice.
4 times. Thrice.
Yeah.
And how many have you contributed? We want to write you a check now. Wacha kutuharibia jina. How much have you contributed?
I've contributed 10 times 4. That is 40 bob.
Mheshimiwa, hiyo ni ngapi? 40 shillings.
Yes.
Ndio unakuja kupayuka hapa ni kama umepeana. Na ule mama alitupea manyumba yake. Ule mama alitupea magari.
Title.
Ule mama alitupea title huko Furumai.
Akati kwa pitch, kwa pitch.
100 acres. Iwoma huruliza kwa shilingi 6.
Kitu nyamaza kwanza.
Wewe uliza swali kwa lugha
Kitu iliuma.
The Holy Spirit amechemuka.
tunaelewa.
Unanipiga na 40 bob na imechorwa mzee.
Achana huyu.
Msemkani.
Huyu unajua wewe uko sawa, huyu hayuko.
Unajua karibu nizeeke.
Tumekupanda.
Huyu ni shetani ana.
Na karibu nikuwe na kipara.
Usifae hata uniform urudishe.
Receive.
We have banned you from
Wewe.
Wewe, nini unafanya hapa?
Return to sender.
Wewe.
Fire.
Wewe.
Water.
Pombe.
Wewe.
Mheshimiwa.
Tulia.
Receive.
Tulia wewe.
Alcohol.
Tulia. Hizi nini unafanya hapa wewe?
Si unaona hata huyu spirit anapikana na mimi, amenilewesha, so wameanza kusikizana.
Wewe, hamtatupotezea wakati hapa. Hizi spirit zote zenu zote tutazichukua zikae korokoroni.
Yeah.
Is those spirit, are they 40% or 42?
Sawa?
You should measure them before we continue.
Wewe kama una swali ya mwisho ulize swali.
Kiongozi wa masaa, kuna shahidi mwingine?
Hakuna hacha nimuulize ingine.
Mheshimiwa, kuna shahidi mwingine. Asante kwa wakati wako Bwana Ofjo.
But next time, badala ya kuleta watu hapa muwapeleke kwa maji.
Eleza mahakama majina yako kamili.
Kwa majina ni Papa Makulukulu Rambo Kanambo, fundi wa mitambo toka kitambo, aina mambo shegenya. Hiyo ni jina ya kwanza.
Sasa jina gani ambayo utatumia hapo kwenye koti?
The real rapper surviving from Eastern and Central Shivambelo, Jay-Z aka Joseph Zamalanga.
Sasa wewe ni Joseph Shamalanga.
Hiyo ngao unaweka na uzito, unajua jina ni mrefu. Zamalanga.
Zamalanga.
Yes.
Joseph Zamalanga, unafanya kazi gani?
Yes sir. Mimi ni rapist. Mabeto nazanga na yonga, mapingi na panga. Wezi wezi. Nimetoa wimbo kuhusu wizi wao.
Na unaishi wapi?
Mimi ninakaa Shivambilo hapo chini ya Furumai.
Aha. Eleza hii mahakama unachofahamu.
Yes.
Wewe unachofahamu kuhusiana na kesi hii.
Niko na ufahamu teletele. Wacha nikwambie bwana mheshimiwa. Mimi ni mtu nimekuwa na wiliparo ngapi? Wiliparo ngapi?
Tatu.
Nikitetemeka na maanisha times 2 sita. Wiliparo sita. Microphone ngapi? Microphone ngapi?
Hiyo ni tatu.
Nimetingika mapeka sijahesabu hapo. But yote ni sita. Nimekuwa pia na girlfriend sita. Nimekuwa na albums sita.
Wewe
Studio sita. Yote ndani ya bed.
bed sita.
Yes. Yote nilipoteza.
Wewe naona kile ambayo kinakusumbua akilini sana ama ni kujaribu kuimba.
Yes. Ninakwambia mimi nimepoteza hizo vitu zote. Siku ya kwanza niliitwa na rafiki yangu Kendrick Lamar. Kendrick Lamar Hongo kutoka Busia. Akaniambia, ni msanii mwenzangu.
Aha.
Akaniambia ya kwamba kuna kanisa wanaombea watu. Kuna kanisa wakiniombea, Nyashinski akiniona analia. Analia anataka kolabo na mimi. Sasa mimi nikajiambia, Kwani hii kanisa siwacha niende at least ndio nitoe album yangu. Nikajipeleka ndani.
Nini kilifanyika?
Nikapata wanatoa watu mapepo. Eish, kuangalia mako wanatoa mumama hapo mapepo sijui za South Africa. Mwingine mapepo za Zanzibar. Pastor akaniangalia akasema mimi ni msanii rapper, niko na mapepo za America. Atanitoa na $500.
Ukafika pale.
Wakaniweka hapo mbele. Wakaanza kuniambia, oh, hiyo studio yako ni ya mashetani, hiyo sijui mistari yako ni ya mashetani, kila kitu yangu yote ni ya majini.
Shetani.
Sahizi vile ninakwambia, sahizi tuko hapa, nimepaki tu na ngoma moja, walinipia paka mangoma.
Walikwambia ulete zile mali ama nini kifanyika?
Waliniambia sababu ni ya mashetani, wanasichukua kwanza, wasiombee kwanza.
Walichukuaje? Baadaye?
Baadaye niko hapa sina kitu, tuko na wewe hapa. Yes.
Sawa sawa. Unaweza tambua hawa watu wako wapi?
Yes. Mmoja ni huyu pastor mmoja mwenye anakaa kama kuku ya longoti, kuku ina manyoya hapa kwa shingo. Alafu pastor mwingine ndio huyu hapa, pastor mfupi mround mnono huyo.
Sawa sawa. Mheshimiwa ameweza kuwatambua.
Naona nyamaza tu nikiitwa mfupi mround mnono.
Asante kiongozi wa mashtaka. Wewe.
You are keeping quiet.
Wewe.
Hata. I know.
Mshtakiwa wa kwanza, uko na swali kwa shahidi?
Yes,
Nyamaza.
It is funny.
Utanyamaza.
My Holy Spirit will
Rusha
Uliza
fire you.
swali.
maswali zako.
So ulisema tulikuibia wimbo.
Yes, thieves.
Tukakuibia, umesema kwa hadi Simba.
Wewe, tumia lugha
I don't know.
Tulimuibia Simba.
tunaelewa. Usiseme hivyo.
Tulikuibia Simba, ni kweli?
Ndio.
Nikiambia hii mahakama hii Simba si yako, tulikuwa tunaichukua tuirudishe kwa msitu, nitakuwa natanganya. Sasa Simba si ni
Wewe unaelewa maana ya simba kweli wewe?
Mheshimiwa.
tumemuibia. Si amesema tumemuibia Simba.
Wewe Simba ni nyumba ya kijana pale nyumbani.
JC.
Rusha maswali.
Nikuulize aje we JC.
Yes.
Nikiambia hii mahakama, msichana wako tulimchukua kwa sababu the Bible say you should not awaken the love when the time is not yet.
Yes. Amen, Pastor.
Unakumbuka? Did we read there together?
Ninakumbuka.
And then we decided to remove this woman.
Kwanza yeah.
Because kama tungetoa huyu mwanamke ingekuwa kama Adam na Hawa.
She was being exposed.
Ngoja.
She was going to steal something for you. Na ungekula vile Roho alikuwa ametuonyesha you are going to die. Tukachukua msichana tukamwambia you will be working here kwa kanisa. Hawa wasichana wote nikiambia mahakama bali mukanisa lwenu na baninga hata.
Wewe.
Pastor, I mean, mheshimiwa.
Wewe unaongea nini?
Hawa wasichana wote wako kwa kanisa.
Unamaanisha nini?
Mheshimiwa, washirika wote walikuwa wanamuita pastor, lakini huyo msichana anamuita Zadi. Mimi hapo ndiye alianza kuninyang'anyia wakati msichana alikuwa anamuita Zadi.
Zadini nini?
Unajua kwa kanisa yetu mheshimiwa, ukikuja kuna wakati mahali roho akikuinua ufike, unawachana hii majina ya dunia.
Unaita majina ya kawaida.
Unaanza kuitwa tati, mami.
Sasa hizo ndo majina zenu.
Hapana, Zadi yake ni ya Z bwana, sio
Sasa huyo anaitwa
Ya mimi niko pale, nimeshainuliwa.
ya T.
huyo ako kwa mami.
Ya mimi niko kwa tati, mami hapo ndio.
Huko kuna swali ya maana ya kuuliza?
Sasa kama hiyo si ya maana, wacha tu basi tuache.
Niko na swali ya mkufunga tu aende.
Funga tuende.
Let me tell you.
Yes sir.
Unamuuliza, wacha kumwambia.
Hiyo ni swali ama unamwambia?
Ninasema, sijaongea.
Si you ask her. Ask her.
The Bible says in Ethiopians chapter 4.
Yeah.
Aish.
Nini?
Haina Ethiopians, ni Philippians.
Wewe mshtakiwa unaelewa Biblia vizuri?
Philippians.
Yeah.
Si nilikwambia
Ethiopia
Unaelewa Biblia?
Ethiopians iko hapa juu ya Kenya.
hawa ni mapasta
Hayuko kwa Bible.
Wewe ni Biblia?
mwitu.
Eh?
Inasema rejoice and again I say rejoice.
Hiyo ni Biblia.
Yes, alafu ujue you will go nowhere until you repent your life.
Wewe nitakufundisha mpaka lini?
Nikitoka hapa naenda nyumbani ati go nowhere.
Na mpaka ulipe madeni ile tumekuombea. You have the deni ya kanisa.
Kiongozi wewe, nyamaza.
We have already taken the talent.
Kiongozi wa mashtaka, kuna shahidi?
Albamu zangu mtarudisha.
Mheshimiwa, upande wa mashtaka umemaliza ushahidi wake, unangoja uamuzi wa koti.
Ukae ukijua hivyo.
Asante kwa wakati wako. Dondoka nje.
Nasikia ni kama mlango ya nyuma inataka kufunguka.
Wewe ondoka hivi.
Oh.
Watoto kama hao mheshimiwa ndio tuna
Mheshimiwa, upande wa mashtaka umemaliza ushahidi wake, unangoja uamuzi wa koti.
Eh? Si kuna mmoja mchaleta.
Asante kiongozi wa mashtaka.
nani?
Ule mama tulipika rungu.
Huyo si ako hospitali na unajua. Si ako hospitali si you.
Oh.
Washtakiwa?
Eh?
Ndio.
Koti imesikiza ushahidi uliotolewa hapa na imebainisha mko na kesi ya kujibu. Karani wa koti waulize watajitetea wakiwa upande gani?
Sister, I welcome you in our church. Yes.
Umefika wakati wenu wa kujitetea na koti inawapatia jinsi tatu za kujitetea. Ya kwanza, ikiwa mnaweza kaa upande huu mpo penye hamtaapishwa, hamtauliza maswali, mtajitetea na kisha mkiwa na mashahidi mnaweza waita.
Hiyo ni kweli.
Nayo jinsi ya pili, mnaweza vuka upande ule mwingine penye mtaapishwa na kuulizwa maswali na kiongozi wa mashtaka ama koti lenyewe. Jinsi ya tatu na ndio ya mwisho, mnaweza salia upande huu mpo, mnyamaze kimya, ngoje uamuzi wa koti. Mshtakiwa wa kwanza, utajitetea ukiwa upande gani?
Ndatunga hapa.
Uko na shahidi yote?
Shahidi tutakutana mlimani nikiona.
Mshtakiwa wa pili, unajitetea ukiwa upande gani?
Nilikuwa nakuuliza aje? Wewe uko na kazi, niko na kazi huko ya secretary.
Jibu swali kwanza. Jibu swali kwanza.
Nataka kupea kazi.
Ukishajitetea hayo mengine tutaongea baadaye.
So nipe namba yako basi.
Wewe.
Uko simu eh? Leta nikuflash.
Wewe.
Nataka nimpe kazi. Okay. Hapa.
Utajitetea ukiwa upande gani?
Hapa tu.
Uko na shahidi yoyote?
Kuna sahau tukitoka hapa naingizwa huku.
Ni hayo tu mheshimiwa.
Asante karani wa koti.
Mheshimiwa, naingizwa huku naweza kuja kwa dirisha. Nipe namba ni nini wewe?
Wewe tulia wewe. Mshtakiwa kwanza, majina yako kamili?
Mchungaji mtumishi, asante Yesu.
Bishop Senior.
Imefika wakati wako wa kujitetea.
Ihu. Mama nani uko na maji umpatie.
Mama nani nani?
Sorry. He who
Touches the anointed.
shall be slapped.
Mshtakiwa wa pili, majina yako kamili?
Wewe uchaona akinipika kofi unaniuliza mshtakiwa wa pili mpaka nasikia ndi.
Majina yako kamili.
Ongelelea huku. Nikusikie. Ongea nisikie.
Majina yako kamili.
Mchunga cha Sunday Yesu mheshimiwa. TPA Traditional Pastor Attendanga.
Imefika wakati wako wa kujitetea.
We went to Attorney General.
Tukaenda kwa Ministry of Lands.
Tukapurchase shamba. We paid for it.
Tukimaliza tuliregister
We were given permission to open a church, mheshimiwa.
with the Minister of Livestock
We are registered
under the Act
Act of Kikombe ya pili, Cap 22 24 nukta.
the Ministry of
Wewe mshtakiwa kwanza, nyamaza wewe.
Yeah. Hiyo cap hizo vikombe amesema. And sisi ukituona hapa mheshimiwa, we are truthful, honor and qualified.
Qualified.
Sisi tumeenda mpaka Mauritius mheshimiwa. I've preached with a lot of big names.
Wow. Oops.
Mnaniambia nini hapa? Mnaanza kuniambia my friend. So hizo vitu nasikia mheshimiwa akisema, oh, sisi tuliipa, tumeendea mama nani, oh, tulikuwa tunafaa kupea. Sasa pesa ya kanisa
Wafuasi hawako kwa kanisa.
mumetoa sadaka and then bado unataka ulipwe. Hii pesa ni ya Mungu, si ndio? Kila mwisho wa mwezi tunafanya accounting, tunaambia Mungu simama upande ule, na sisi tunasimama pande huu, tunarusha pesa juu. Zile zitaenda pande ile ni za Mungu, zile zitarudi huku ni zetu. Na hivyo ndivyo tumeacquire. Mungu unajua apendengi hii material, anachukua noti kama tatu, hizo zingine anatuachia. And that's why we have acquired all those properties.
Wewe unajitetea?
Sasa nini nakusumbua wewe? Si ninakuja umeoa wewe, Mungu ananiambia uoe hii mwaka.
Wewe tunajuana wewe.
Wewe maliza kujitetea wewe.
This year I declare
Wewe
Wewe.
and I
mshtakiwa wewe.
I proclaim
declare and I pray for your people.
Wewe. Wewe.
Wewe tulia.
and we forcefully announce
Unajua mnasumbuana kwa hii koti.
Wewe mshtakiwa kwanza, nyamaza wewe.
Mnasumbuana kwa hii koti, tunafikiria sisi tunajua.
Nimemalizia hapo mheshimiwa.
Kiongozi wa mashtaka, una yapi ya kuongeza?
Asante sana mheshimiwa. Lazima mtaheshimu koti. Mnapokuwa kotini kuna sheria hapa.
Sasa na nini koti?
Mheshimiwa, ningependa kuendelea nipatiane kile ambacho tunasema submission yangu ama upande wa mashtaka. Mheshimiwa, ni jambo la kuhuzunisha sana kuona kuna wahubiri ambao wametokea. Kwa kuwa kuna wale wahubiri mheshimiwa, pia lazima tuseme ambao wanafuata neno la Mungu, wanafanya kazi yao nzuri, wanalinda kondoo vizuri mheshimiwa, jinsi tunavyosema katika Biblia. Lakini kuna hawa mheshimiwa ambao wamekuja wanatumia mambo ya kidini kuweza kuwalaghai watu mheshimiwa. Unapata wengine wanakuja sijui na oil, anointing oil na sijui nini, na wanafanya wale, unapata yule ambaye ni mchungaji pale mheshimiwa anaendelea kujitajirisha na kujitajirisha na wale kondoo zake pale ama watu pale ambao washirika pale wanaitisha sadaka, wengine wameweka paka tag ya sadaka, wanakwambia lazima upeane sadaka aina hii mheshimiwa, na imefanya watu wengi sana, unapata watu wengi pale kanisani wengine wanaweza kujiua kwa kuwa wamepeana mali zao, wengine wamedaiwa kwa kuwa wanatumia ile poverty level ama umaskini ya watu kuweza kuwadaa pale kanisani. Mheshimiwa, ni jambo mbaya sana. Ningependa koti hii mheshimiwa iwachukulie hawa hatua kali za kisheria iliyofunzwa kwa wale wote ambao wana tabia mbaya kama hizi. Ni hayo tu mheshimiwa.
Asante kiongozi wa mashtaka.
Wachana sisi.
Washtakiwa, mnafaa kufahamu kwamba Wakenya ni watu wa amani na watu wa imani sana, na wamewekea imani yao kuongoza kiroho, ili nyinyi mnachukua hiyo fursa kuwapotosha na mnachukua mali yao.
Yes sir.
Koti hii itakuwa na huruma na nyinyi kabisa, na baada ya kusikia upande wa mashtaka na upande mwingine wa ushahidi, Koti hii itachukulia hatua kali sana na imewapata na hatia katika katiba, yani Penal Code Cap 63, kimombo ukipenda inaitwa obtaining under false pretenses. Na tunawafunga kifungo cha miaka 10 kila moja ama faini ya shilingi milioni 1 kila moja.
Eh? Ngojea kwa ati umesema aje?
Sasa ndio pombe imeisha. 10.
Mko na siku 14 kama mjaridhika na uamuzi wa koti kukata rufaa, kesi hii imeisha.
Mimi niko na siku moja.
Na mtoto wako ulimleta tumwombee kibogoyo.
Koti tusimame.